Diamond mwenyewe mimi ananijua vizuri tu. Kila tukitaka kuwa kwenye mahusiano watu wanajiingiza ingiza, wananizibia riziki zangu. Sasa hivi niko moto.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mama Kanumba, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Sijambo mamangu, habari za majukumu?
Safi.
Mama yetu umeadimika sana.
Hapana, sijaadimika, nipo.
Sasa hivi mama unajishughulisha na nini labda kwa sasa? Bado unaigiza ama kuigiza umeacha?
Bado naigiza. Nafikiri mlikuwa mnaniona Uhuru kwenye tamthilia ya Uhuru. Sasa hivi mnaniona kwenye tamthilia ya Uba, nacheza na Nandi na Chibu. Kwa hiyo kuigiza sitaacha mpaka nguvu zitakaponishia au nitakapokufa.
Utaendelea kukomaa Mama Kanumba?
Sana tena sana. Kwa vile hii fani nilianza tangu nikiwa mtoto shuleni. Lakini nikaja nikaiacha, nikaingia kazini, nikaanza masuala ya kuzaa kama mama wa familia. Sasa baadaye nikaona sina majukumu mengine, wacha nirudie fani yangu. Ya sana. Na Kanumba alikuwa akienda kuigiza akirudi ananiambia mama umeona TV? Naambia eh. Wapi nimekosea? Namrekebisha hivi hivi, pale ulipaswa ucheze hivi. Kwa hiyo mimi ni mwigizaji wa tangu zamani, especially kwenye stage.
Wewe mama ni mwigizaji mkongwe sasa hivi, ni mwigizaji mkongwe sana. Kitu gani ambacho unakiona kwenye industry ya sanaa kwa sasa?
Mimi kwanza nawashukuru, imekuwa maendeleo. Wakati tulikuwa tunaigiza kwenye stage masharti mengi, hamna kuonyesha mgongo, hamna nini. Sasa hivi makamera yako mengi, mkianza kushuti full kujiachia. Kwa hiyo naona maendeleo mengi sana.
Watu wanalalamika sana kwamba sasa hivi soko la filamu limekufa, na wewe Mama Kanumba bado unaigiza. Ni kweli soko limekufa ama tu ni maneno tu ya watu wanazungumza tu mitandaoni kwamba soko limekufa, filamu sasa hivi hazina soko?
Ni kweli liliyumba, lakini sasa hivi serikali yetu imeshaweka mikakati mizuri sana. Kwa hiyo kila kitu kitarudi kama kawaida.
Kitu gani ambacho unatamani labda kwa sasa hivi ukiangalia movie za sasa zinakuelekea, yaani unaona kabisa kwamba kikibadilika kitu hiki mambo yote yanaweza kawa safi kabisa?
Kwanza cha kwanza ni budget. Wewe movie unaenda kuiuza, mtu anakuambia akupe milioni 1. Huyo kameramani au wachezaji mwalipa nini? Budget. Lakini kama itatolewa budget, kwa mfano angalia Nigeria. Nigeria, mimi alikuja hapa la Mseno akaniambia mama nikusaidie utoe movie tu, nikataja milioni 10. Aliniangalia mara 10, milioni 10. Sasa kitu kinachofanya movie zetu zisiwe na ubora au na nini ni budget. Sasa mtu unampa 500,000 akutolee movie kweli? Wewe unaishika hili nitakulipa nini? Cameraman nitamlipa nini? Aliyo edit budget. Lakini kama budget ni nzuri, kwa Tanzania tuna uwezo mkubwa mno.
Movie zenu mnaziuza wenyewe ama tu mnakuwa mnapeleka kwenye media huko wanasambaza watu wengine?
Yani sasa hivi ilikuwa haieleweki sana, lakini hata kule kunakopelekwa mtu anakuambia nikupe milioni 1. Just imagine umetumia zaidi ya milioni 10, mtu anakuambia akupe milioni 1. Si mtu anaamua kuacha, bora akauze nyanya, zikiozaoza anapikia mwenyewe. Kama unaweza wewe ni mwenyewe unajijaji, unajiweka kwenye mzani. Lakini kama kule watakubali umetumia milioni 10 wakasema tunakulipa milioni 15, well and good, unawaachia. Lakini kama ukiona vipi basi ukomaa hivyo hivyo. Lakini sasa hivi nafikiri utaratibu unakaribia kuwa mzuri. Serikali inaweka, na juzi rais wetu ametamka kwamba atawajali wasanii. Kwa hiyo tuna mategemeo yetu kwamba mambo yanaenda kuwa mazuri.
2020 kuna movie ngapi ambazo Mama Kanumba umeshiriki ama ni za kwako mwenyewe umezifanya kwamba hii nguvu yangu mwenyewe nimeifanya, movie yangu imeingia sokoni?
Kwa kweli kwa sema movie yangu mwenyewe mimi bado. Lakini movie nilizoshiriki ni nyingi. Nimeshiriki nyingi na zingine sijui hata majina. Mwingine unaweza kufanya jambo zuri akalisema baya. Yani kila mtu na mawazo yake. Mwingine anataka kukuharibia, japo anakiona ni kizuri lakini atakisema kibaya ili mradi akuharibie. Na mwingine atakiona kizuri atakisifia ni kizuri. Kwa hiyo hayo ni mapokezi ya mtu mwenyewe.
Zile movie ambazo kijana wako alizifanya ukiangalia unasema Hii movie inanikumbusha mbali sana mwanangu kweli alifanya, na nikiangalia naumia kweli.
Yaani mimi movie za mwanangu zote nazipenda. Kuna ile Crazy Love, kuna No Longer Tears, aiti No Longer Tears. No Longer Tears nilicheza nikiwa shuleni naikumbuka. Movie nyingi sana, na ila kwa wakati huu inaniwiaga vigumu kuziangalia.
Na kitu gani ambacho namshauri binti yako, binti Kigoma, kukualika hapa, na pia movie yako umeiona?
Kwanza napenda kumshukuru, ni wasanii wachache wanaoweza kumkumbuka Mama Kanumba kutokana na uasisi wa marehemu Stephen Charles Kanumba. Kwa hilo namshukuru, ameweza kunikumbuka na kutunza heshima yangu. Ninachomshauri akaze buti, asikate tamaa. Maanake ni yeye ni binti, lakini movie yake kaisimamia yeye mwenyewe. Bila management, bila nini, kakomaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo nampa hongera sana.
Wanasema sasa hivi waigizaji wa kongwe mmefunikwa mpaka kina Madebe Lidai, wakina Lingo wamewafunika. Ni kweli kweli mmefunikwa mpaka na kina Madebe?
Lazima tukubali kila chenye mwanzo kina mwisho. Ukikubali hicho ujue kabisa na wewe ustaa wako iko siku utafika mwisho na mwingine ataibuka. Kwa hiyo hamna kulalamika, ni muda tu umefika.
Kuna kipindi ulisema kwamba tetesi, lakini zilikuwa ni tetesi kwamba Ray Kigosi haje kuniona mimi Mama Kanumba. Vipi kwa sasa Ray Kigosi ukaribu na wewe? Ray Kigosi kweli upo?
Mimi Ray sijawahi kumlaumu na Ray hajawahi nitukana hata siku moja. Yaani hata akikuta watu wananisema Ray yuko radhi kupigana nao. Kuja kwangu au kutokuja kwangu sio sababu, lakini misiba tunasikilizana, wala siwezi kumlaumu. Mamake na Ray alikuwa benka mwenzangu. Kwa hiyo mimi mama yake na Ray ndo rafiki yangu, ndo ndugu yangu. Huyu yule ni mtoto, lakini hajawahi nitukana na hata kuja kuwahi kufanya hivyo. Ananiheshimu sana sana.
Ray Kigosi.
Sana Ray Kigosi.
Mara ya mwisho kabisa uliwasiliana naye lini Ray Kigosi?
Ndio nakwambia hivi, mimi kuwasiliana naye sina kazi naye, lakini mama yake tunawasiliana, ambaye ndo rafiki yangu, ambaye aliwahi kuwa staff mwenzangu. Kwa hiyo Ray sasa nitamtafutia nini yule mtoto? Tunamalizana na mama yake ambaye ndo rafiki yangu, ndo lika langu.
Wewe swali la mwisho mama. Kuna kipindi ulihitaji support kutoka kwa Diamond Platnumz Simba. Support yoyote Diamond kweli alikusupport ama aliamua kupozia?
Naona yuko busy. Siku ikifika atanisapoti.
Lakini ulijaribu kusogea sogea pale kwa Diamond kwamba mwanangu, naomba support yako kwa ajili ya
Ndio hayo, nikisogea mnaniambia nimekuwa omba omba. Sasa bora nikae nikomae kivyangu, iko siku Mungu atanishushia. Mungu atabariki kazi za mikono yangu. Sasa nikikaa tu omba omba atabariki nini? Mungu atabariki kazi ya mikono yangu.
Lakini ukihitaji kitu kwake si kwamba unakuwa omba omba, ila tu ni kwamba unaenda tu kwamba mwanangu nisaidie. Sababu tunaona Diamond anasaidia watu wengi sana.
Basi wakati wangu haujafika, ukifika atanisaidia.
Wakati. Mimi nashukuru sana kwa muda wako Mama Kanumba, bila shaka tumezungumza vitu vingi sana. Labda kwa kumalizia malizia, labda una neno lolote ambalo unaweza kuambia watazamaji pale?
Mimi watazamaji namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, naishukuru serikali yangu awamu ya 5 inavyonijali, kunilea na kunitunza. Nawashukuru wana Mbagala wamenipokea vizuri.
Sawa sawa.
Asante.
Shukuru sana mama.
Haya, asante.
Sawa sawa.
Diamond mwenyewe mimi ananijua vizuri tu. Kila tukitaka kuwa kwenye mahusiano watu wanajiingiza ingiza, wananizibia riziki zangu. Sasa hivi niko moto.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.